Sawa. Jua limekuchwa. Najua umepambana sana na shughuli za kutwa nzima kwa pilika pilika za hapa na pale. Karibu Kivulini, sisi tunakupa pole na hongera na tunakukaribisha sana Idea Radio FM 95.7. Tuzungumze mengi yanayotuhusu na yaliyojiri kwa kutwa nzima ya leo. Hii ni Jioni Maridhawa kwa habari za kitaifa,
Tumekamilisha zoezi la kuweka taa pembeni mwa uwanja ili ndege zitue wakati wa ukungu ambao unatusumbua sasa.
tutagusa kimataifa, burudani.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Zaidi ya hapo, tutakupa msikilizaji nafasi kubwa ya kuzungumza nasi live kwa simu yako. Jioni Maridhawa. Jioni Maridhawa.
Sawa, tuko na mwenyekiti hapa kwenye laini ya simu kulingana na changamoto za hapa na pale. Tuko naye hapa kwenye laini ya simu. Mheshimiwa mwenyekiti,
Naam.
habari ya jioni?
Salama kabisa, habari za muda huu?
Ni njema kabisa. Wewe ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na wanakusikiliza muda huu, pengine ujitambulishe kwa jina lako kamili.
Ya, mimi naitwa Bura. Naitwa Bura, ni mwenyekiti wa vijana wa kata ya Kaloleni, vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao ndo wenye dhamana ya vijana wote kwenye kata. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunasema mwenyekiti wa vijana wa chama tawala. Kwa hivyo kwa kofia ya chama tawala tunakuwa na dhamana ya vijana wote kwenye kata yetu ya Kaloleni.
Sawa, tunashuhudia ujenzi ambao unaendelea katika barabara ya Kwa Molel katika kata yako ya Kaloleni. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Mheshimiwa Rais pia anajivunia ni vijana. Pengine nyinyi kama vijana, nguvu yenu ikoje kwenye ujenzi wa barabara hii?
Kama unavyojua, mwenyekiti wa vijana ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, ambao kamati ya siasa ya kata ndo kikao kikubwa cha kata kuhusiana na masuala ya maendeleo ya kata husika, kwa mfano kata yangu ya Kaloleni. Kwa hivyo kama vijana tunao nafasi kubwa kusukuma gurudumu la maendeleo ya wananchi wetu kupitia vikao hivyo vya kamati ya siasa, ikiwa ni pamoja na maendeleo ya wananchi kwa maana miradi ya wananchi, miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya umeme na kadhalika. Kwa hivyo kama vijana tunapata nafasi hiyo ya kushiriki kwenye vikao vya kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja kwenye kata yetu, lakini pia kama vijana pia tunakuwa na nafasi ya kuhakikisha kwamba zile fursa ambazo zinakuja kwa vijana basi pia tunazisimamia na kuzileta kwa vijana. Lakini nafasi kubwa ya kijana ama sisi uongozi wa vijana kwenye kata yetu ni kuhakikisha kwamba miradi ile ambayo inaahidiwa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu na wakati ule ambao tunaomba ridhaa ya wananchi kwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi, basi miradi ile inatekelezwa kwa vitendo, morali, spidi na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maendeleo.
Sawa, pesa ambazo zinatumika kwenye miradi kama hii zinatoka kwenye mfuko wa serikali, lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye kamati ya siasa. Pengine labda mradi umegharimu kiasi gani cha fedha?
Kupitia taarifa ambazo tunazipokea kupitia vikao vyetu, lakini kupitia mikutano mbalimbali ambazo tunashiriki, ni kwamba kupitia kikao, kwa mfano nasema tu mathalan kikao cha meya na wananchi. Meya wetu ndio diwani wetu wa Kaloleni, si nafikiri mnafahamu eh?
Yes.
Meya wetu amekuwa akiwa na vikao vya shina kwa shina kwa wananchi, kutembelea miradi ya wananchi, lakini pia kusema serikali inafanya nini na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Sasa kupitia vikao vya hivi karibuni tumefahamu kuhusu miradi ambayo inaendelea kwenye kata yetu, ikiwemo mradi wa barabara yetu kwa Molel, ambao mradi huo pamoja na mradi wa barabara ya Sabato kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, barabara hii ya inatoka Lenana kwenda Sabato inapita kwa mwenyekiti wetu wa mtaa wa Kaloleni mita 200. Barabara hiyo na hiyo ya kwa Molel zote mbili zimetengewa shilingi milioni 50, kwa maana ya barabara mradi hii inahesabika kama miradi miwili ya pamoja, kwa maana miradi ya mitaro. Kwa nafikiri taarifa zaidi watatoa watu wa serikali, lakini kubwa zaidi ambacho nafahamu ni hicho. Lakini tunachojivunia ni kwamba mradi unakwenda vizuri mpaka sasa, na ulikuwa pamoja na mradi wa ofisi ya ukarabati wa ofisi ya ofisa mtendaji wa kata yetu ya Kaloleni, na kwa namna pekee mradi ule pia umekamilika. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna zaidi ya kipekee tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambao wameendelea kuipa kata yetu fedha. Lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Meya na diwani wetu wa Kaloleni, kwa sababu tunafahamu yeye ndo engine ya maendeleo kwenye kata yetu, na kwa namna moja ama nyingine pia tunaona namna ambavyo ana push maendeleo inakwenda kwa kasi, miradi inatekelezwa, tunasikiza kero za wananchi na wananchi wanapata kile ambacho waliahidiwa kipindi cha uchaguzi mkuu wa 2020.
Yes, labda kwa kuongezea ama nikiuliza swali langu kwa kudokeza kidogo. Tunajua kwamba maendeleo hayana chama.
Ndio.
Sasa mjapata kigugumizi wakati wa kuyaleta maendeleo katika kwa wananchi?
Nchi nzima ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nchi nzima ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sisi kupata wakati mgumu ni uongo. Tunapata wakati mgumu kwa sababu gani? Hatuna sababu yoyote ya kupata wakati mgumu, kwa sababu kile tulichoahidi ndio tunachotekeleza na ni kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kuelekea 2025. Kwa hivyo tunajivunia, tunasikia faraja, tunawiwa kuwa na furaha kubwa kutekeleza ilani ya chama chetu kufuatia uchaguzi mkuu, na ilani yetu tulinadi na wananchi wakaielewa, wakatupa ridhaa kuanzia taifa mpaka kwenye mashina mpaka taifa. Sasa wakati huu tunachojivunia sisi kama vijana na mathalan vijana wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba kile ambacho chama chetu kiliahidi kwenye chaguzi kuu ndio kile ambacho tunatekeleza leo. Na kwa kweli mnafahamu ninyi kama Idea Radio, of course niwapongeze, mnafanya kazi kubwa sana, lakini mnaona jinsi ambavyo barabara ambayo iko jirani kwenu hapo, hii barabara kwa Molel, mnafahamu jinsi barabara hii imekuwa na adha ya muda mrefu, adha kubwa sana.
Mm. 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 Mm.
Maji yanayomwagika hapo kutoka juu ni maji mengi sana kiasi kwamba ni maji ya hadhi ya mtumbwi, lakini wananchi wetu wanapopita maeneo hayo kipindi cha mvua hawawezi kupita, na hakuna gari wala toyo wala nini inaweza kupita.
Mm.
Lakini leo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ambayo inaisimamia inatekeleza mradi huo, unawekwa mtaro mkubwa mnaona hapo, lakini mtaro huo una viwango vya hadhi ya barabara hiyo. Na unaona pia jinsi ambavyo wananchi wenyewe tumekuja sisi wenyewe kama chama, tumekuja kama serikali yetu imekuja hapo kusikiliza maoni ya wananchi wa hapo, kushauriana nao, lakini mainjinia wako site kuhakikisha kwamba barabara hiyo inakamilika. Kwa hivyo hii ni kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye ni msikivu, mchapakazi, mwadilifu na mzalendo.
Sawa, labda watoe hofu baadhi ya wakazi, labda kuna baadhi ya wakazi watakuwa wana hofu kwa namna moja ama nyingine, unapozungumzia mradi huu wa barabara ambayo inapita kando hapa, inaweza kwenda kuharibu biashara za baadhi ya watu pamoja na makazi yao.
Hapana, lengo la mradi ni kufanya maboresho makubwa. Lengo la mradi siku zote ni kuweka ukiona mradi wowote wa serikali na unaendelea, lengo ni kuleta maendeleo kwa wananchi na kuleta afueni kwa wananchi wetu. Kwa hivyo kwa namna ama nyingine, mradi wetu una nafasi kubwa sana wa kuletea wananchi maendeleo na wananchi wetu wapate maendeleo, lakini wananchi wetu wafanye shughuli zao za uzalishaji bila vikwazo.
Sawa, kabla tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mm.
Kwa maana unajua mradi wa barabara, ishu ya barabara ni ishu sensitive sana kama unafahamu.
Ndio.
Manake tunataka gari zipite. Kwa mfano nitatoa mfano mdogo sana. Barabara hii ya jirani hapo, ukiacha hiyo kwa Mole, barabara inayofuata hii ya Sabato kwa mwenyekiti wa mtaa, barabara ya Lenana.
Mm. Mm.
Potential kwa sasa toka tumetengeneza barabara hiyo, serikali imekamilisha miundombinu juzi, tumetembelea tumeona iko sawa. Leo kuna wawekezaji wakubwa wanatoa ajira kwa vijana pale ndani, wamefungua magodown. Unaona sasa jinsi ambavyo barabara imekuwa na tija, lakini haikuwahi kuwezekana hapo mwanzo.
Sawa.
Sasa hii barabara ya kwa Mole lenyewe kuna wawekezaji wakubwa hapo, wako marafiki zangu kina Economy Lodge na wengine wako hapo juu, wawekezaji wakubwa ambao, lakini kanisa letu la Sabato, hii ni barabara kubwa pia ya kwenda kanisani, unaona.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni barabara yenye tija, wananchi wanakwenda mahospitali, wanakwenda kufata huduma mbalimbali za uzalishaji, wanakwenda masokoni. Kila ambacho inatakikana hapo ni barabara nzuri na barabara yenye hadhi, na wananchi wetu wasipate adha yoyote wakati wanafanya shughuli za uzalishaji.
Kilele mwenyewe mafanikio alikosi changamoto. Ipi changamoto kubwa ambayo mmekumbana nayo hapa?
Kama chama hatuna changamoto ambayo tumepokea kama changamoto, lakini tumekuwa tukipata salamu za wananchi kuhusiana na ujenzi wa mradi unaoendelea. Na kama vijana wa CCM tumekuwa karibu pia na wananchi. Kwa hiyo tumesikiliza pia maoni yao mbalimbali kuhusiana na mradi unaoendelea. Of course ndio jambo linalotakiwa, kwa sababu maendeleo yote kwenye eneo linalofanyika ni ushirikishwaji.
Sawa.
Kwa hiyo sisi ambacho tumekipata kutoka kwa wananchi wetu ni ushirikiano wao, namna ambavyo wanashauri, namna ambavyo wanaona vitu vingekuwa. Na kwa namna moja ama nyingine, kwa kweli mimi mpaka sasa sijaona changamoto ambayo iko katika barabara hiyo.
Sawa, tukihitimisha tu hapa, toa wito ama wito wako ni upi kwa wakazi wa kata ya Kaloleni? Kwa sababu tumeshuhudia kunakuwa na miradi mingi sana ya serikali, lakini wanaokuwa waharibifu wa kwanza ni wananchi. Wito wako ni upi?
Tunawaomba tu wananchi wetu, kwanza Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti mwenye dhamana vijana wote, nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba vijana wenzangu, lakini na wananchi kwa ujumla sasa, kwamba Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana. Chama cha Mapinduzi walikipa ridhaa, na ridhaa ile walokipa chama inaendelea kuhakikisha kwamba ridhaa ile inatimia, yale ambayo ni matakwa ya wananchi inatimia.
Sawa.
Lakini ombi letu ni kwamba miradi hii inapokuja kwenye maeneo yetu, basi miradi hiyo sisi wananchi tuwe walinzi wa kwanza, kwa maana miundombinu ya barabara inapowekwa ama inapoendelea, basi walinzi wa miundombinu hiyo ni wananchi, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba mradi wa barabara unatunzwa kwa manufaa ya wananchi sisi wenyewe, lakini manufaa ya vizazi vyetu vinavyofuata, kwa sababu unapojenga barabara maanake unatamani kuona inasaidia wananchi, maanake unatamani kuona inasaidia vizazi vinavyofuata, si ndivyo? Sasa kama mradi hautatunzwa, maanake mradi huo hautafikisha muda mrefu, badala yake tutakuwa na wakati mwingi wa kufanya innovation na miradi mbalimbali, alafu miradi mipya haitakuwa inazaliwa. Kwa hiyo maendeleo yatakuwa yanapungua kasi. Tunataka wananchi sisi wenyewe tuwe walinzi wa miradi yetu. Kama kwa mfano ni miradi ya zile dustbin za uzoaji taka, basi miradi ile iwe ya wananchi, kwa sababu unajua unapowaletea wananchi barabara, ile barabara ni ya kwao, eh?
Yes.
Kwa hiyo ile barabara kama ni ya kwetu sisi sote, basi sisi tuwe walinzi kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu wowote ambao tunakuwa tunauruhusu kwenye miradi yetu ya maendeleo inayofanyika kwenye kata nzima, sio tu mita 200 Kaloleni, lakini kwa kata yetu nzima ya Kaloleni.
Tukushukuru sana mwenyekiti kwa muda wako na shukrani pia sana kwa kushiriki nasi.
Asanteni sana Idea, tunawakubali, tunawapenda kama Chama cha Mapinduzi, ni sehemu yetu na tunaona mchango wenu kwenye jamii yetu ya watu wa Kaloleni. Lakini ombi letu lingine kwenu sasa, ama rai yangu kwenu, kwenye kata yetu ya Kaloleni kuna miradi mingi sana inafanyika. Ninawashukuru na kuwapongeza sana kwamba leo mmeuona mradi huu wa barabara ya kwa Molel. Kuna miradi mingine inaendelea, ofisi ya kata ya ofisa mtendaji inaendelea, imeshakamilika tayari. Barabara ya Sabato kwa mwenyekiti wa mtaa Lenana imekamilika. Tembeleni zile miradi, lakini tuna mradi mkubwa sana ambao umekamilika hivi karibuni wa barabara ya kona ya Ilboru, barabara ya mita 200 kona ya Ilboru pale imepigwa lami na miaka yote haijawahi kuwa na lami. Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo tunatamani sasa kama kituo kikubwa cha habari ambacho kwenye eneo letu, basi miradi hii muitembelee, na sisi hapa ushirikiano wakati wowote mnapohitaji ushirikiano wetu. Lakini pia barabara chini kuanzia CCM ofisi ya kata pale Masabeda kwenda Vijana Road, barabara vijana mpaka sekondari Mviringo, barabara ile nayo inaanza kuwekwa mradi wa lami wakati sio mwingi sana kutoka hivi sasa. Kwa hivyo tunaomba support yenu, tunawakubali, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mfanye kazi nzuri zaidi, lakini msituache, tuendelee kuwa pamoja. Waambieni wananchi kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali yetu sikivu ambayo tumeipa kazi na tumekabidhi ilani ya uchaguzi, na ilani ile inatekelezwa kwa vitendo sana kwenye kata yetu na kwenye jiji letu la Arusha, inaongozwa na Mheshimiwa Maximilian Makairanga, meya wa jiji na diwani wetu wa kata ya Kaloleni Comrade, anaopiga mwingi sana.
Tumelipokea na tutalifanyia kazi.
Asanteni sana, natakia majukumu mema.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante kwa kusikiliza Idea Radio FM 95.